Shalom, shalom. Mungu akubariki. Pastor Philipo hapa. Nikukaribisha rasmi kwenye ibada kubwa ambayo tutaifanya kesho siku ya Jumapili tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 2023. Ni ibada kubwa ya gharika. Njoo na chupa yako ya maji, lakini wewe unasikiliza video hii, mwambie mwenzako, mwambie na mwingine na wengine kwamba Pastor Philipo ana ibada ya gharika tena. Tumekuwa na ubatizo mzuri sana leo Jumamosi tarehe 25. Nimeona watu wakifunguliwa. Ukiangalia ile reference ambayo Mtume Paulo alifanya kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 10 mstari wa 2, akasema naye Mungu akawabatiza Waisraeli wote kwenye bahari ya Shamu wakawa ni wa Musa. Lakini pia Mungu aliwabatiza Waisraeli wote akawatenga na Wamisri milele. Kwa hiyo kwenye ule ubatizo wa bahari ya Shamu, kama unavyoangalia ile magano ambayo Wamisri waliingia pamoja na Waisraeli ilikuwa ni ngumu sana kuachia. Hata Waisraeli wenyewe walikuwa bado wanatamani kwenda, walikuwa wanaona ni wao ni wakurudi tu, lakini Bwana akawapigania kwenye bahari ya Shamu, kwenye ubatizo ambao Mungu aliuandaa mwenyewe. Kwa hiyo tumefanya ubatizo mzuri, unaweza ukaangalia hata hizo picha mbili tatu hapo ambazo zinapita, ni Mungu ametenda mambo makubwa sana kwa watu wa Singida. Mungu ameniambia nitengee Singida, sio watu. Mungu ameniambia naomba unitengee Singida kwa ajili yangu. Na mimi nimefanya ile kazi ambayo Mungu amenituma. Kwa hiyo nikukaribishe kesho, tuna ibada kubwa kubwa sana ambayo ni ibada ya gharika na kurejesha vilivyopotea. Singida, Mungu amekukumbuka. Mahali popote ambapo unanisikiliza, watu walioko Babati, walioko Dodoma, walioko Tabora kwa maana ya Igunga, Nzega na maeneo mengine ambako inafika, Mungu akubariki. Fuatilia haya ambayo ninakuambia leo. Kesho utamshukuru Mungu sana baada ya ibada ya kesho. Hakuna ugonjwa utasalia. Hakuna ugonjwa utasalia. Hakuna pepo litakung'ang'ania tena. Hakuna nguvu ya giza, hakuna uchawi utakung'ang'ania tena. Baada ya ibada ya kesho utakuwa free kabisa. Mungu akubariki. Love you. Tuonane siku ya kesho. Shalom.